Nimewahi kuja Mbeya mara nyingi, lakini waga nakuja kikazi na kuja na kuondoka. Kwa hiyo sikujua kuna sehemu nzuri hivi, sikufanya visit katika sehemu kama hizi. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni fursa kubwa sana ya kuona sehemu mbalimbali, na kikubwa nikiwa na wenzangu. Kwangu mimi imekuwa ni mwisho mzuri wa mwaka, ni bonge la vacation ambayo haijawahi kutokea. Kipekee nawapongeza wote ambao wameandaa. Kwetu sisi imekuwa ni kitu kizuri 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 sana sana. Na unaweza ukawa unakuja Mbeya mara kwa mara, lakini usiweze kuona sehemu hizi ambazo sisi tumeziona. Inahitaji upate guide wa kukuzungusha sehemu mbalimbali ili uzione. Ukifanya visit peke yako, kuna sehemu utazimiss ambazo pengine ungepata mwongozaji mzuri ungeweza kuzifikia. Mbeya ni sehemu nzuri ya kutembelea.
Ni moja ya hatua moja nzuri sana tumeifanya katika mkoa wa Mbeya. Mbeya ina vivutio vingi. Hiki ni moja wapo kivutio ambacho tumeambiwa ni kwamba hapa tupo katika kiwango cha juu cha barabara ambazo zimepita katika barabara ambazo zipo Tanzania. Hii ni barabara ambayo iko juu kuliko barabara zozote, si kwa Tanzania tu, pengine East Africa na pengine kwa Afrika nzima. Sehemu ambayo imepita barabara katika juu kabisa kutoka usawa wa bahari ni hapa Mbeya. Kwa hiyo tujivunie nchi yetu.
Naendelea kumuona Mungu aliye hai, kwa sababu kwa macho ya kawaida hili sio jambo la kawaida, na hii ndio maana ya utalii wa ndani kwa kweli. Na nitumie fursa hii kuwahimiza Watanzania wote kokote walipo wamunge mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunatembelea maeneo ya vivutio mbalimbali ambavyo Tanzania imebarikiwa ili kutunisha mfuko wa taifa kwa maana ya pato la taifa. Hicho ndo ambacho naweza nikasema. Mbeya imebarikiwa sana.
Baby, tuko eneo la Kawetele, eneo ambalo ni refu sana kwa hapa Mbeya. Jinsi tulipo hapa tunaona view kubwa sana ambayo ni uoto wa asili. Kiukweli tunajisikia vizuri sana kupata view kama hii, na hizi sehemu ni mara chache sana mtu unaweza ukatembelea. Nafurahi kuwa mmoja wa watu ambao wamepata nafasi ya kutembelea sehemu hii. Mbeya baby.
Niko Mbeya najisikia raha sana kwa sababu Mbeya ni nyumbani. Mimi naitwa Gwamaka Mwabuka. Nilikulia Mbeya pale Mwanjelwa na mwaka huu nimekuja hapa kwenye tuzo za filamu ambazo zimeandaliwa na Tanzania Film Board, bodi ya filamu ya Tanzania. Ni furaha sana kwangu kukaa hapa na wasanii mbalimbali ambao wanashiriki kwenye tuzo hizi. Mimi niko kwenye kitengo cha animation. Sisi tunatengeneza filamu za animation na ni filamu ambazo zinaelimisha, zinaburudisha. Na ni furaha sana kwangu kushiriki katika tuzo hizi na kushiriki katika Mbeya Royal Tour kwa sababu tunaona utalii na sehemu mbalimbali ambazo ni vivutio. Nimekulia Mbeya lakini sijawahi kupita sehemu kama hizi. Kwa hiyo na furaha sana na tarehe 18 nafurahi sana kuwepo pale kwenye mashindano haya na naamini nitachukua tuzo yangu pale hata kama nisipochukua tuzo, lakini na furaha kujumuika na wasanii mbalimbali ambao wanafanya filamu na naona kuna makubwa yanakuja kwenye tasnia ya filamu kwa sababu serikali imeingilia kati na inafanya mambo mazuri, na kwa kweli sisi kwa kweli tumepania kuona mambo mazuri haya yanazidi kufunguka. Kwa kweli filamu ni biashara.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuendelea na Royal Tour kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ile Royal Tour aliyoifanya, na sisi tumeona kwa kuelekea kilele cha tuzo, na kwa sababu zinafanyika Mbeya, tuje tutembelee vivutio vilivyoko Mbeya, na kwa kweli mambo ni mazuri kweli kweli. Leo tuko hapa kwenye unasikia ni barabara ambayo ya lami ambayo iko juu zaidi mita sijui 2000 mia ngapi kutoka usawa wa bahari. Ina maana kama ni issue nyingine, ni maana yani ni ndege yani inapaa juu. Kwa hiyo tuko hapa na Dr. Kiago Kilonzo, KBF wa bodi ya filamu.
KBF ndo nini?
Yani katibu mtendaji wa bodi ya filamu. Labda KBF unasemaje?
Mimi nimefurahi sana kwa kweli, na nafurahi zaidi kuona kwamba wasanii wangu wana furaha, kwa sababu hata ninavyoangalia katika nyuso zao unaona kabisa kwamba yani wana raha.
Ndio.
Kwa ile mimi inanipa raha.
Yeah. Tuna enjoy kabisa.
Tanzania yetu sote.
Yeah, sawa kabisa.
Naitwa Gabriel Shawa, ni mkurugenzi wa UPL Safaris, ambayo kampuni hii iko hapa Mbeya, na tumepokea ugeni mkubwa wa kutoka kwenye bodi ya filamu. Wasanii wote wa filamu wako hapa Mbeya. Kwa hiyo Mbeya sasa hivi Green City kumechangamka, fursa nyingi sana, tukishirikiana na mkuu wa mkoa, ofisi kwa ujumla, tuko hapa Mbeya. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, tuko kwenye eneo la kwanza La tukio la leo la utalii ambalo ni Rift Valley. Hii Rift Valley ni bonde la ufa ambalo linapatikana mkoani Mbeya na ni sehemu pekee katika nchi ya Tanzania ambayo inapita barabara ambayo ni ya lami juu kabisa ya mwinuka karibu mita 2000 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo hapa tumejipatia fursa kubwa ya kujifunza jiografia ya nchi yetu Tanzania ambayo imebarikiwa katika mkoa wa Mbeya.
Hata lita moja. Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini